Kongamano la wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali Tanzania lililoandaliwa na Taasisi ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu TAMSYA limefanyika mapema hapo siku jana katika ukumbi wa Chuo cha Ualimu Dar es Salaam DUCE. Kongamano hilo lilikuwa na malengo ya kuwafundisha masuala mbalimbali ya dini ya Kiislamu vijana waliopo vyuoni na hata wale waliohitimu. Miongoni mwa mada zilizowasilishwa katika kongamano hilo ni pamoja na nafasi ya kijana katika kujitolea iliyowasilishwa na Sheikh Abubakar.
Wakati tuliokuwa nao ni wakati mzito sana kwa vijana. Katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam niliyoyasoma, Mtume asema ightanim khamsan kabla khams, yapatie faida mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Patia faida mambo matano kabla hayajakufika mambo matano, au yapatie faida mambo matano kabla hayajakukuta ambayo yatakufanya yakushinde kuyafanya haya mambo matano. Jambo la kwanza, Mtume akasema shababaka kabla haramika, ujana wako kabla haujakufika uzee wako.
Na Sheikh Muhammad Isa aliyetambaa katika mada ya mfumo wa fedha katika Uislamu, mada iliyofunua bongo vijana waliokuwa hawafahamu masuala ya fedha katika njia za Uislamu.
Mfumo wa Islamic finance bado uko chini 2%, but it's growing in double digits. Mfumo huu unakuwa kwa double digits. Islamic banking inakuwa duniani kwa asilimia 12 kwa mwaka. Sukuk, Islamic bond zinakuwa kwa asilimia 16 kwa mwaka. Kwa hiyo ni mfumo the fastest growing financial system in the world ni Islamic finance. Hiyo ni total assets. Ukiangalia component kubwa ya Islamic finance leo ni Islamic banking ambayo ina 69% katika portfolio ya Islamic finance, 69% ni Islamic banking, huduma za kibenki za Kiislamu. Hapa Tanzania zilianza mwaka 2008. Pengine mwingine ndo anasikia leo, hey, hivi kuna huduma za kibenki za Kiislamu? Maana akaunti zenu ziko kwenye benki za riba tu. Badala ya uweke kwenye mfumo ambao ni sheria compliant, unaendana na sheria, wewe Muislamu hujui, akaunti yako iko kwenye huduma za riba. 2008 ikaanza KCB. Unaona? 2009 ikaanza NBC. 2010 ikaja Stanbic Bank, ingawa ile ya Stanbic ilifungwa. 2009 PBZ Bank. 2012, 11 ikaingia Amana Bank full fledged. Hivi tunavyozungumza mwaka huu imeingia CRDB, imeanzisha vitu ambavyo vinaitwa Islamic Window.
Msumari wa mwisho katika uwasilishaji wa mada ulishindiliwa na Sheikh Abdurrahman Mhina maarufu kama Babake Lwasha.
Mwanamume hana utulivu bila mwanamke, na mwanamke hana utulivu bila mwanamume. Unaweza ukamwona mtoto wa kiume acheka cheka tu, amezubaa zubaa tu. Sijazungumza, mbona mwacheka? Washajua hawa, nikianza moja hawa na 11. Sasa kama mshajua, mwangoja nini? Mshajua ninachotaka kuongea, wangoja nini wewe ambaye bado? Mwanamume anavyomhitajia mwanamke ni kitu cha lazima sana, na mwanamke anavyomhitajia mwanamume ni hivyo hivyo.
Nao wanafunzi wakatoa maoni yao juu ya kile walichopokea na kujifunza kutokana na kongamano hilo na kisha kutoa wito kwa wanafunzi wenzao ili kushiriki katika makongamano hayo.
Mimi kama kijana, mimi nadhani mada kubwa tuseme ndoa bwana. Ndoa bwana. Ndoa ndio kitu ambacho mimi leo kimenivutia sana. Nadhani pia ndoa ndo mfumo wa maisha, sio? Na hata ukiangalia wengi katika wale wahudhurishaji wa mada wameliongelea sana ndoa. Hata ukimwangalia yule ambaye amehusika masuala ya benki za Kiislamu, mwishoni kabisa wewe akaingizia masuala ya Bi Khadija na nini.
Walilahi alhamdu, tumestafidi.
Kwa jambo ambalo limelivutia zaidi ni kuhusiana na mada ya finance ambayo aliwasilisha Sheikh Muhammad Isa, ambapo aliweza kuzungumzia kwa uwanda mpana zaidi kuhusiana na namna gani finance ipo kwenye Uislamu na kwa upana wake katika idara mbalimbali kama na insurance ambazo na vitu ambavyo vya halal.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kama ni vya kidunia peke yake, lakini pia kumbe na kwenye Uislamu vimeelezewa, kwenye Qur'ani tumetolewa mifano, kwa mfano kama mambo yale ya riba. Kumbe inawezekana kuna benki ambazo zinafanya vitu bila riba na inawezekana.
Kwa upande wa naibu katibu mkuu wa taasisi hiyo Juma Jafar Juma amesema kuwa TAMSYA wapo tayari kwa mfululizo wa matukio ya namna hiyo ili kuweza kuinua jamii ya vijana kimaarifa na kimaadili.
Target yetu sisi inatokana na ile dhima ya TAMSYA yenyewe kwamba sisi miongoni mwa majukumu yetu ni kuhakikisha tunaweza kuunganisha vijana wa Kiislamu kuweza kupambana na changamoto kuu nne, ambayo mojawapo ni maradhi, nyingine ni masala ya uchumi, maswala ya kielimu na maswala ya maadili. Kwa hiyo tunaandaa mikusanyiko hii kwa ajili ya kuweza kufikia hizo dhima kuu nne. Na kwa sasa tunafahamu kwamba vijana wa vyuo tumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinahusiana na mmomonyoko wa maadili unaosababishwa na sisi wenyewe ndani ama changamoto zingine zinazoletwa na mazingira na vitu vya nje. Kwa hiyo tunakutana kwa pamoja, tunaweza kuaddress hizi issue ambazo zinahusiana na masuala ya kimaadili sana, lakini na kugusia mambo ambayo ni skills za maisha ambazo hatuzipati darasani. Kwa hiyo dhima kubwa ilikuwa ni katika kufikia hilo.
Jina langu ni Ramadhan Jande kutokea AQ Online TV.